Namshukuru sana kaka yetu Said Salim Bakhresa kwa kututengenezea sura hii hapa leo, wote tukaja hapa kwenye shughuli za ufungaji wa mafunzo haya. Wito wangu kwake, hapa pahali ni pazuri sana, nyumba zinaonekana zipo nzuri sana. Hapa pahali tunaweza kufanya mkutano wa kimataifa. Wito wangu kwake ni kumwomba ajenge ukumbi wa watu 2000, 3000 kwa ajili ya mikutano mikubwa. Najua Serikali ya Mapinduzi Zanzibar mnajipanga kwenye hilo, lakini tukipata na ukumbi kama huo hapa, sio mbaya kuwa na kumbi mbili zenye hadhi kubwa ya kimataifa. Kwa hiyo ni wito wangu kwake kaka yangu Said Salim Bakhresa na kampuni zake. Shukrani za dhati kwa vikundi vya burudani, Mpoto na kikundi chake, asanteni sana. Kwaya ya utumishi, asanteni sana. Utenzi, sauti mwanana zile za vijana wetu, asanteni sana. Na mmeona walivyokuwa wakifanya, na ule ndio Uzanzibari na culture yetu. Wanasema TAPSEA oye! Huo ndio Uzanzibari. Huo ndio Uzanzibari. Kwa hiyo wote nawashukuru sana, lakini namshukuru sana ndugu yangu Msaga Sumu, nimeambiwa naye yuko hapa, na kabla sikumaliza nitaomba naye afanye tukio kidogo ili mimi nimeze mate. Ndugu zangu, nikiri kwamba nilishamwomba Dr. Mwinyi afanye ufungaji wa mafunzo haya, lakini nikaenda na nikatafakari, na yote ilikuwa kwa wingi wa kazi zilizonizonga, lakini nikapata njia ya kuweka pembeni kazi moja katika kazi zilizonizonga, na nikasema lazima nije hapa. Nimejibana na nikasema nije kujumuika nanyi kwa sababu mlezi hatupi mwana. Nikasema lazima niende nikaone watoto wangu wamepokewaje, wamefanyaje na wako kwenye hali gani. Na nashukuru Serikali ya Mapinduzi Zanzibar imewaweka kwa raha na mko na furaha nyingi, nashukuru sana. Wakati nadhani Mheshimiwa Waziri Simbachawene akiongea hapa alizungumza akasema, au nadhani mwenyekiti wa TAPSEA alisema, mama, hili kundi liliachwa siku nyingi, lakini wewe uliliibua na leo wako na furaha tele. Ni kweli, na hii ni kwa sababu anayekujua ndiye anayekuthamini. Asiyekujua hawezi kukuthamini. Inawezekana wenzangu hawa walivyotoka shule moja kwa moja wakaenda nafasi za juu. Mimi nilianza kama mweka kumbukumbu. Ni taasisi ninayoijua vizuri na ndio maana ninawathamini. Lakini nikiwa mweka kumbukumbu nilifanya kazi kwa karibu zaidi na makatibu mautasi, kwa sababu makatibu mahsusi, kwa sababu wakati wote wakitumwa files, wakitumwa kumbukumbu yoyote wanakuja kwangu, nilifanya nao kazi karibu sana. Kwa hiyo najua hali zao kule maofisini, nami ni ahadi yangu kuwanyanyua. Waheshimiwa viongozi, wana Trump na wana TAPSEA, mkutano huu ni wa kipekee kwani kwa mara ya kwanza umewaleta pamoja makatibu mahsusi na watunza kumbukumbu na nyaraka kwa mafunzo maalum chini ya kauli mbiu muafaka kabisa inayosema nidhamu, uadilifu na utunzaji siri serikalini ni sehemu za kazi na ni chachu ya maendeleo ya kitaaluma. Nataka niisome tena. Nidhamu, uadilifu na utunzaji siri sehemu za kazi ni chachu ya maendeleo kitaaluma. Nataka nikubaliane moja kwa moja na kauli mbiu hii kwa sababu nidhamu na uadilifu zinazaa ufanisi. Discipline Integrity inatoa efficiency. Na ufanisi maana yake nini? Ufanisi maana yake ni kuikamilisha kazi vile inavyotakiwa kwa kiwango kinachotakiwa na wakati uliotakiwa. Huo ndio ufanisi. Kwa hiyo ukiwa na nidhamu, ukiwa na uadilifu, utazalisha kazi kwa wakati, kwa kiwango kinachotakiwa na muda unaotakiwa. Kwa hiyo nakubaliana sana na kauli mbiu hii, na hiyo ndiyo chachu ya maendeleo kitaaluma, lakini si maendeleo kitaaluma tu, hata maendeleo ya nchi yetu. Lazima tuwe nidhamu, kuwe na uadilifu, tuwe na ufanisi ili maendeleo yaende mbele. Kwa hiyo nakubaliana sana na kauli mbiu hii. Na hapa nataka nisisitize kwamba nidhamu, uadilifu na utunzaji siri sio tu chachu, bali ndio msingi hasa wa maendeleo kama nilivyosema. Natambua kwamba mkutano huu ulipambwa na mada mbalimbali zilizolenga kuwanoa ili kuongeza tija na ufanisi kwenye majukumu yenu. Na kama mnavyofahamu, katika utekelezaji wa majukumu yenu, makatibu mahsusi na watunza kumbukumbu na nyaraka mnafanya kazi kwa kutegemeana sana, na ndiyo mantiki ya maelekezo niliyoyatoa mwaka jana 2022 kwamba kuwe na mkutano wa pamoja kati ya wanaTRAMPA na wanatapsea, na hili nawapongeza sana kwa kulikamilisha vizuri, tena mahali niliposema Zanzibar. Karibuni sana. Kwa nini nilisema mje Zanzibar? Nilisema mje Zanzibar kwanza nilikuwa na hakika wengi wenu hamjawahi kufika eneo hili la Muungano. Nikasema lazima mje mvushwe, mje muone Zanzibar ni wapi. Nilifanya interview na wachache wachache nikikutana nao huko maeneo. Unaijuaje Zanzibar? Nasema najua mnaenda mna bahari, mnaenda na boti na meli, hawajui boti, meli, mnaenda na meli, mkishuka tu kila mtu anaingia nyumbani kwao, si kisiwa. Lakini nadhani mmeona ukubwa wa Zanzibar na mmeiona Zanzibar ilivyo. Sasa mmeona Zanzibar, lakini mmeona mjini tu. Mmekuja na huku Fumba, mmeona huku Fumba. Leo hii tunamaliza kikao saa hizi, nadhani saa 7 na kuanzia saa 9 viongozi wa huu mkutano, kamati za maandalizi, ofisi yangu itatoa pesa za mafuta. Tutatoa fedha za mafuta. Mabasi yenu mlio nayo yawapeleke wengine kaskazini, wengine waende kusini, waione Zanzibar ilivyo. Na wale watakaopelekwa kaskazini wapitishwe njia ya katikati huko Kiwengwa, watokee juu kule, waende mpaka Nungwi, warudishwe,
Jambo la mama ni jambo letu.
waione Zanzibar.
Wewe twende twende, jambo la mama.
Na kwa
Ai, jambo la mama.
Msagasumu oye! Ameingia kabla sijamkaribisha. Na kwa wale watakao kwenda kusini wapitishwe Paje, wakatishe Jambiani, Makunduchi mpaka Kizimkazi, alafu warudishwe mjini. Sasa katibu wangu yupo, mtasema gari ziko ngapi na mafuta yanayohitajika, waende wapelekwe waione Zanzibar, kwa sababu nadhani wengine hawatarudi tena upande huu, kwa sababu walishakuja zamu nyingine, watanyimwa ruhusa kuja, watakuja wengine. Kwa hiyo waone kabisa. Lakini wakati Mrisho Mpoto anasema mambo yake hapa, alisema mama, Zanzibar ni kuzuri, kwa hiyo tunaomba kuja tena. Sasa nilikuwa nanong'ona na makamu wa pili pale, kamuuliza mzee, uko tayari kuwapokea? Akanambia niletee hawa watu mwaka 2025 na sio Unguja, ni Pemba. Ni Pemba ili waijue vizuri Zanzibar.
Kwa hiyo ombi makamu wa pili limepokelewa na shangwe umeisikia kwamba 2025 wapi? Pemba, Al Jazeera kwenye kisiwa tukaone Pemba ikoje. Sasa ndugu zangu wana TAPSEA, wanangu na wana Trampa, sasa kwa sababu mmefurahi sana, hebu Msagasumu ingia tena.
Jambo la mama ni jambo letu.
Dakika mbili, Msagasumu ingia tena.